Niliseme hapa na mkurugenzi, tutaomba mlichukue mkalifanyie kazi. Wimbi la ombaomba limeendelea kuongezeka ndani ya manispaa ya Kinondoni na baadhi ya maeneo ambayo sisi tulitegemea maeneo yale yawe smart area yamekuwa sasa ni kero kwa ombaomba na wengine wakiwa ni watoto wadogo ambao walitakiwa wawepo shuleni. Eneo la Kinondoni, Kinondoni Road pale karibu na ubalozi wa Urusi na benki ya Stanbic limeendelea kushamiri. Kina mama wanaoomba wakiwa na watoto wadogo wanakesha pale, wanalala pale, wanapika pale, wanafua nguo, wanaanika pale pale. Jambo hili halikubaliki. Tunakuomba afisa maendeleo ya jamii, mwende mkafanye mkakati wa namna gani mnawaondoa wale ombaomba kwenye eneo lile. Inaleta fedheha. Watoto wale wameingia sasa mpaka kugonga vioo vya watu kwenye magari. Watoto wale wamefika hatua sasa ukisimamisha gari na wenyewe wanataka kufuta kioo, wakati mwingine wanahatarisha hata usalama wao. Naomba afisa maendeleo mkachukue hatua kuwaondoa wale ombaomba na pale mahala pasifanyike kitu chochote. Eneo jingine ni la kwenda kwenye daraja la Tanzanite, kwenye nyumba zile za mabalozi, napo pamegeuzwa soko, na hata juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila amelieleza hilo kwamba lazima kama halmashauri tuchukue hatua. Pale kuna mabalozi, wapo watoto pale, wapo kina mama wamegeuza eneo lile, kina baba, kwamba lile ni eneo la kufanyia biashara, wanafanya biashara. Na kibaya zaidi, mpaka usiku ukipita pale, kama mnatokea watu mnapita saa 8 usiku, wale watu wapo pale. Sasa tujiulize, usalama wa wale wanaoishi pale uko wapi? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja pale akajifanya na yeye ni ombaomba ama yuko na wale wafanyabiashara, kumbe ana ajenda nyingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wale watu wanaokesha pale toka asubuhi mpaka usiku mpaka kukesha, wanajisaidia wapi? Maana yake wao ndio wanaochafua mazingira ya lile eneo. Lakini pia inatweza utu wa binadamu na tuondoa kabisa katika nidhamu nzuri ya kuishi na binadamu. Kwa hiyo tukuombe afisa maendeleo, lakini na idara pia usafishaji, idara ya masoko, lile eneo pale sio soko.